Nzuri sana kwenye nafasi yako ya udiwani.
Yes.
Mambo gani hasa ambayo ukikaa mwenyewe unajivunia unasema yes, hapa nilikuwa diwani na nimeyafanya kwa watu wa Mwangata?
Of course mimi kwenye kata yangu ya Mwangata tu, niseme tu si katika kata yangu ya Mwangata peke yake. Mimi pamoja na kwamba nilikuwa kata ya Mwangata, lakini pia nilikuwa mdau wa shughuli mbalimbali za maendeleo kwenye wilaya ya Iringa mjini.
Mhm.
Kwa hiyo nianze tu kwenye maeneo yangu ya Mwangata. Unajua unapozungumza kuwa diwani, kazi yake kwanza moja unakuwa ni mwenyekiti wa ulinzi wa usalama wa kata. Kwenye ODC wewe unakuwa ndio mwenyekiti wao.
Mhm.
Nilimudu sana eneo hilo. Lakini pia nikiwa kata ya Mwangata niligusa maisha karibu ya mtu mmoja mmoja. Acha yale ya jumla, lakini kuna wakati nilikwenda kugusa maisha ya mtu mmoja mmoja. Yaani unakwenda unakuta kaya maskini, unakuta kaya imekosa chakula, unakuta kaya imekosa mahali pa kukaa, unakuta kaya nyingine zinaishi na ulemavu zimekosa vifaa vya kuwasupport ili kuweza kuishi na kutembea vizuri. Mote huu nimekwenda, nimefanikiwa kujenga nyumba za watu maskini, nimefanikiwa kuwezeka nyumba za maskini, nimefanikiwa kupeleka vyakula, nimefanikiwa kupeleka watu matibabu. Hizo nimefanya. Siwezi kutaja mtu je kwa jina moja moja, lakini nimezifanya.
Mm. Yeah.
Lakini ukija kwenye masuala ya miundombinu, mabarabara ya kata Mwangata katika utawala wangu wote sijaichangisha mwananchi. Yaani kwamba mwananchi sasa, jamaa tunataka turekebishe barabara, tunataka turekebishe si daraja, sijawahi.
Mm.
Hizo zote nilikuwa nafanya mwenyewe straightforward yani. Yaani swala la provided kwamba grader liko pale halmashauri na mimi ndio miongoni mwa madiwani wa halmashauri, ilikuwa tu swala tu ya kupeleka hesabu tu pale, nichukua grader kutengeneza barabara, mambo yanakwenda bam bam.
Mm. Mm.
Lakini pia ukiniona kwenye masuala ya elimu, kwenye kata yangu yenyewe nimeplay part kubwa sana. Moja, nilifanikiwa kurekebisha shule ya msingi Mawelewele. Miongoni mwa madiwani waliofanya maamuzi magumu ya kuvunja shule. Yaani shule ishajengwa ya miaka mingi, ya tangu miaka ya 60 huko. Niliwahi kuvunja kabisa madarasa kadhaa. Hiyo sikutaka wala mkurugenzi ahusike. Baada ya kuona kama madarasa yamekaa katika mazingira hatarishi, yanataka hata kudondoka kuumiza wanafunzi, nilivunja yale madarasa, nikasema madarasa tunaanza kujenga upya. Na ninapozungumza hivi madarasa pale yako kama Ulaya, ukisema kama Toronto ndio pale Mawelewele.
Mhm.
Yaani shule iliyokuwa kongwe sasa imekuwa kama shule ya kisasa.
Mhm.
Nilifanikiwa kupeleka umeme pale, palikuwa hakuna umeme kwa gharama zangu mwenyewe, nikapeleka maji pale, wanafunzi walikuwa wanakwenda kidumu na mfagio. Wako mjini lakini anakwenda na maji kwenye kidumu. Jambo hili mimi kimsingi nilikuwa naona alinifurahisha.
Mm.
Nikabadilisha mfumo kabisa pale. Wanafunzi wakawa wanapata maji safi na salama, wana umeme, kompyuta, mambo yakawa safi. Nikahamasisha wazazi pia watoe chakula kwa wanafunzi ili wapate chakula shuleni. Na jambo likawa limefanikiwa.
Yeah, yeah. Okay.
Lakini kija sekondari ya Mawelewele pale ni mahali ambapo pia niwahi kupeleka pale mifuko ya simenti lukuki pale ya kutosha kufanya marekebisho, lakini pia kulikuwa na darasa ambalo lilikuwa nasuasua, nikasema hili tunamaliza sisi wenyewe. Na lilikwisha darasa lile haraka iwezekanavyo, na mambo yakawa yanakwenda sawa sawa. Nikasema kwamba lazima pia pawepo na bweni, nikafanya juu chini kuhakikisha kwamba bweni linafanikiwa, na likafanikiwa bweni pale Mawelewele. Kwa hiyo mambo yalikuwa yanakwenda sawa sawa. Ukifuatilia kwenye masuala ya maji, nilikuwa mimi mwananchi anayekosa maji RUWASA pale nilikuwa nakwenda anytime. Kwa nini mwananchi hapa wakati wowote?
Wakati wowote.
Na ukumbuke wakati ule pia nilikuwa miongoni mwa wajumbe wa bodi ya RUWASA vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo mambo yalikuwa kwenye kata yangu mimi hakuna mtu analialia.
Mhm.
Yaani kikisikika tu nywi nimeshatokeza. Ukisikia kuna mgogoro wa ardhi nimeshatokeza pale ardhi.
Sasa hivi kuna kulialia. Yeah.
Kwa hiyo wananchi wa kata ya Mwangata of course mpaka sasa, mpaka dakika hii tunavyozungumza, wanamkumbuka sana Sauti ya Simba Nguvu Chengola. Lakini nataka niwaambie kabisa bado nipo pamoja nao.
Mm. Mhm.
Lakini chukua nafasi pia kumpongeza Mheshimiwa Diwani ambaye kwa sasa ninamuona pia na yeye anapambana kuendelea kupunguza kero.
Mm.
Mheshimiwa Gallus Lugenge anaendelea kuhangaika kupunguza kero kwenye kata yetu ya Mwangata.
Mm. Mm.
Of course,
Kero gani ambazo unadhani mpaka sasa bado ni mfupa mgumu kwa kata ya Mwangata?
kwa sasa hivi kwa kata ya Mwangata kero kubwa sasa hivi ni ya vibaka. Ndio ninayoiona ina trend sana.
Mm.
Yaani vibaka kwenye kata yetu ya Mwangata hususan mitaa ya kule Mawelewele kule chini, Ngerewala hii Kigamboni, vibaka bado ni wengi. Wanafanya kazi ya kuvunja majumba ya watu mchana mchana wakati fulani.
Mhm.
Wanavunja majumba ya watu mchana mchana, usiku ndio usiseme.
Mhm. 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 Mm.
Tunawaita watu ambao wengine wanawaita kama street, si tuwaite panya road, si tuwaiteje, lakini hali sio shwari. Na mikakati ambayo pia kwenye kata ninaiona inaendelea ni ya kuendelea kuunda makundi ya sungusungu ambayo itaendelea kuwahakikishia kwamba wanakata Mwangata wanakuwa kwa salama. Hata juzi kati tu hapa sisi tumekaa kwenye mtaa ule Mawelewele Bomba Mbili, Pamoja na mwenyekiti kupanga mkakati tutafanyaje kujilinda sisi wenyewe.
Mhm. Okay.
Naona jitihada zinaendelea, na of course hiyo ndio kazi ya diwani, kufanya kazi kwamba napunguza migogoro na kero kwenye maeneo ya mtaani.
Sawa sawa.
Hatutakaa tukamaliza, lakini tunaamini kwamba zitapungua.
Na okay. Sawa sawa, Nguvu Chengula.